Ndio nianze kubonga kwanza, wacha ni specify ile Subaru nataka ikuja inichote. Nataka Subaru ya kiwine red hivi, Yenye iko na mahewa hivi, yenye itakam kunichukua. Ha? Kabla ni address huyu mtu wa Sugoi. Unajua mtu wa Sugoi ni ule msee. Ha? Sasa tuna tu kitu moja yani. Huyu mtu umekamka prezo wa Kenya, unataka kuchukua nini Waturkana huko, talo ushachukua. Eh? Mafuta ya watu marginalized. Kiboma suko ushakinda. Eh? Kenya Pipeline usha make madeal sijui kuna Museveni. Mpaka umeenda ingine sijui tena mafuta umesema TZ sijui oh. Hata mwenye prezo hiyo country hata ashikanishi rada. Ha? Lakini wewe bado wachia hapo. Simiti. Bado umeenda huko wewe ndio mpaka ule sabotage deal ya kina Dangote kuleta cheap cement, wewe ndio unataka kuwa tena mtu wa simiti. Matiles tena ndio huyo wewe ndio matiles. SHA tena huko na Duale umecheza. Ume triple debt Uhuru, sijui trilioni kutoka 5 after Kibaki aliacha tu moja. Wewe zako zishafika karibu ko 14. Bado wachia hapo. Ngata bado umeenda umefungua makampani hapo, bado wewe ndio kulie Ngata. Eh? Bado, eh? Auachia hapo bado. Eh? Housing bado umeamua ni wewe. Hiyo housing project ifanywe juu nini? Wewe ndio distributor wa simiti na hizo vitu zote. Mimi nauliza tu swali moja wewe, my nigga. Kwani si uchukue tu mboka moja bro na ukulie tu hapo. Mkidi wako tena mamatu ndio huyo hapa. Tena naona damu tena. Shalin tena. Donate blood. Kumbe hata damu mnauza. Guy, yani imefika point you're in everything. Campaign bado ni wewe unajifanyia. Kwenda majuu hata huwezi tuma minister. Wewe bado wewe uende. Yani wow, what kind of greed is this? Insatiable greed that you have, nigga. So wasa wanafaa kule nini? Yani hata wachangi mabroka siku hizi wakule kapake kao yani. Wewe ni ule mzaa. Yani dili yote wewe ni wewe. My friend. Acha nikushow. 2027 chenye itafanyika utaenda home. And of course utatry kuiba, lakini hizi namba zote utaweza. Hata ukitry kumanipulate aje. Hata tutaenda kotini na bado utalose. But this is where it will be funny. You will be the first president mwenye assets zako zitakuwa seized. Yeah, take it to the bank. You will be the first president assets zako zitakuwa seized wewe. Because bro, hakuna venye trilioni mingi zinapotea hivyo. Na kitu pekee una show ni nini? Katika stadium yenye imemekiwa na 48 billion. It's gonna be cost us taxpayers almost 150. So hiyo ni nini hata umedu? Umetusaidia ama hapa sasa umefanya hata wale watu wetu sasa ile tengo watakama walipo ushuru. Parastatals umezimaliza bro. Bank Sidian ni yako. Nation ni nini yako? So ni nini huoningi hii country? Mtu wako anacheza mpaka road yani. Hivi vitu zingine hata unashindanga. Yaani mtu mzima wa prezo wenyewe mimi nasemanga inategemea mahali mtu amezaliwa. Yaani mpaka mkidi wako kwa biashara ya matatu. Hata si spare parts. Mati yenyewe. Mali hata hizo mamata zipangi kwa hizo sako zingine bado huko yani. Yaani wewe unafinyilianga wase kila mahali. Passport ukienda hata ya 32 pages hakuna. Ukiingia kwa portal lazima uchukue ile ya 60 something pages. Nigga, you're not doing us a favor by being our president, my friend. Trust me, ni venye watu tu wanajua wakiongea. Kama mimi nimesema nataka Subaru ile itakaa mkuniget ya kimaruni hivi iko na hewa, eh?
Juu mtu akikwambianga tu kitu juu wewe bedhe akuje na prezo kawe hii Kenya. Yenyewe ni ukweli, wewe ni hustler. Mi naamini bedhe, kumbe uko ukijoka wewe ni hustler. Hata ukiwa bilionea bado unakulia mtu wa 100. But the thing is this that you have to understand. The one only thing that is inevitable in life is change. You think you're going to be, hata tuseme uchukue hata hiyo time ingine, unafikiri hata after hizo miaka zimeisha utakuwa tu hapo? Ati wase watakuachilia tu uende hivyo wewe? Juanga tu kitu moja, wewe ndio prezo pekee umeua watoto. And I hope when you sleep at night, all those people like Rex Masai, ujuange hizo soul zao zonga zina revolve around hiyo kichwa yako na wazazi wao. Wewe ndio tu prezo pekee umeua watoto kwa hiyo nchi. Hiyo tu inafaa kutoa timing kawe ni mtu kona humanity kwa hiyo roho yako. Eh? Ati demonizing Kikuyus. Una try kusema ati kwa hiyo nchi ati ndio nini pekee ndio wanasikianga uchungu. Wanatry kusema where they go to Mijikenda people in coast. Cost of living has affected everyone under your rule. Huh? And all you do is increase taxes on people. In the meantime, ati hata huko unajua ati unafikiria ati mpaka boda inatumianga paraffin. Yani saa zingine mujiuliza watu wengine walitoka wapi? Eh? Niga, wacha venye umekonda bro, bado hujakonda. Acha nikuambie, by next year wewe utaenda home ukiendanga. Oh, kwanza ile aibu, acha nikuambie ile bash tutafanya, my friend, itakuwa ile bash yenye hujai kuona. Tusikianga DJ Kalonje, pull it up, pull it up. Rudia tena, pull it up. Ukiendanga, wo, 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 wo. Ni venye tu si watu wanakuogopa juu kazi yako ni kuua watu. Si watu hawezi kuonyesha hata wenyewe wako karibu na wewe, hata wenyewe wakupendi. Wanangoja tu time yako ya kuenda home wewe. Juu wewe ni ai. Saa zingine bro, relax. Saa zingine kaa chini man. It's never that serious bro. But your greed, oh my God. Nobody on earth deserves to have that kind of heart you have. Mi nafurahia tu. Nangoja ifikie time nichukue tu ma popcorn and I watch that movie unfolding, because it's going to happen. The only thing that is inevitable is change. Uliwa ma Gen Z na ukawaita sijui matrisoners, sijui wewe, huyo wewe. Tukungojea tu ile siku mi, ai, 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 mi kwanza ile bash mi ndafanya. Ai, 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 ai. Ati Kasongo ameenda home. Alafu utakaa mtu kushangaa the first day after umetoka hivi how things work. Utasema hii time yote nimekuwa tu nikifanya nini? Ukiiba.